Ndani ya hizi cooperatives, na hizi cooperatives inawasaidia na soko, na hizi cooperatives inawasaidia na hela, na ile tumefanya kwa hiyo hela, hii hela ni haikuwa Islamic compliant. So karibuni mtaona ile kazi ambayo imefanyika na cooperatives zingine kutoka hapa Garissa, na tunafanya kazi kwa constituencies zote.
Wale wote ambao ukitaka kuchaguliwa katika mradi ya Kuza Jamii ni lazima uwe umesajiliwa kwa register yetu, register ya State Department for Social Protection. Kwa hivyo nitawahimiza kwamba tunakuja tena kuja na kipindi cha program ya economic inclusion. Kama unataka u benefit ama unufaike, ni lazima usajiliwe katika hiyo enhanced single registry. So kuna wakati tulikuja hapa Garissa tukatembea kwa kila nyumba tukifanya census. Tafadhali tukirudi tena uhakikishe kwamba uko katika hiyo register, ndio utanufaika kwa Kuza Jamii. I hope mnanisikia.
Kuza Jamii inasaidia kwa upande ya capacity development, kutrain members, getting access to credit through linking with markets and the financial institutions. That will go a long way. And I will request them to expand that program to add more of our members into the Kuza Jamii program.
The cooperatives, we have a whole department as a county. We will strengthen the cooperatives, and with your support, I'm sure we are heading that way. Ya pili ni market linkages, linking the cooperatives, the farmers to the markets, na hiyo pia inatendeka, tumeona vizuri kabisa, na ningependa kuwashukuru wenzetu kama kina Ototoi Farm for the good job that you are doing for the people of Garissa. Ya tatu, of course, and which is also very important, ni kwamba under the new funding era, shida ya ile dependency imeisha. Hakuna tena mambo ya kudepend so much on UNHCR ama USAID. So now we need to move to this kind of cooperatives ili tufanye kazi yetu vizuri, ili watu wetu wafaidike.